Bila mwanamke. Ndio maana pia Mungu aliweza kuona kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa kama Mungu aliweza kuona kuna kitu hakijakaa sawa, sisi ni nani hata tubishi au tupinge kwenye hilo? Kwa hiyo wewe ni mwanamke, jikubali, jipende, tembea kifua mbele. Umeshanielewa? Lakini naamini hakuna mwanamke yoyote ambaye hana ndoto. Kuna mtu ambaye yuko hapa hana ndoto? Mnajua ndoto? Eh? Ndoto ni nini? Eh? Yes, mbeleni. Lakini hakuna malengo kama hatutajifunza. Sawa? Huwezi kufikia malengo yako kama hutojifunza kupitia kwa watu ambao walitutangulia. Hata sisi madamu hapa mnavyoona tuko hapa, pia na sisi tulijifunza. Yaani haijatokea tu from the blue kwamba tuko hapa. Sawa? Tulijifunza, lakini kingine pia ni discipline. Yaani naomba tu niwaambieni. Yaani kuna watu ambao wamefanikiwa wakiwa hawajasoma, hawana elimu yoyote, lakini wamefanikiwa kwa ajili ya discipline. Discipline ni kitu kikubwa sana. Yaani kikubwa mno. Yaani narudia tena kusema discipline ni kitu kikubwa sana. Discipline kwa kitu unachokifanya, discipline kwa mahali ulipo, kama ni kwa bosi, ni nyumbani, ni shule, nini, popote ulipo, discipline ni kitu kikubwa mno. Sana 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 sana. Kwa hiyo kama unafika sehemu kama hii hapa, nimewapenda kwa sababu wengi wenu naona mnakuwa mna discipline, mnafuatilia vile ambavyo mnakuwa mnaongozwa, lakini pia huko ambako mnaenda pia wengi tunapata taarifa nzuri. Ni wachache sana ambao labda inatokea bahati mbaya au nini, lakini wengi tunapata taarifa nzuri kwa discipline. Sawa? Kwa hiyo mimi nilikuwa tunaomba niwaambie wanawake wenzangu, wadogo zangu, wanangu, hamko hapa kwa bahati mbaya. Yaani ukiona umefika hapa si kwa bahati mbaya. Ni Mungu ameruhusu wewe uwepo hapa. Na hapa ni sehemu sahihi na ni sehemu salama. Cha msingi ni discipline. Yaani kwenye maisha yako tembea na neno discipline, utafika mbali. Kuna mafunzo unapewa hapa, kuwa na discipline. Unaenda kazini, kuwa na discipline. Si mnajua discipline? Eh? Nidhamu. Sawa eh? Muwe na nidhamu. Ukiwa na nidhamu, unachofundishwa utaweza kukielewa kwa uzuri. Mahali umeona kwamba sijaelewa, kuna shida, utauliza kwa discipline, utaeleweshwa, utanini. Yaani malengo, huwezi kufikia malengo bila nidhamu. Jamani, watoto wa kike, nidhamu ndio kila kitu. Sawa? Ehe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nafurahi mko hapa na mimi nimekuwa ni miongoni mwenu, tunajifunza pamoja. Sawa? Kwa hiyo nawapenda. Tupendane, mpendane. Sawa eh? Yes.
I'm a superwoman.
Hebu kalete nani? Wewe, kalete funguo ya gari.
Yeah, superwoman, super, superwoman, superwoman.
Mimi nakwambia kalete funguo ya gari, unaniambia nikachukue. Sasa kwanza. Fanya haraka.
Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani.
Run.
Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha.
Aya. Ehe.
Zile zama za mwanamke hawezi, hapana, siku hizi hakuna.
Sogeza mbele. Shuka.
Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena tunajituma. Hey. Hata kulima tunaweza, kushona tunaweza, fanya nahodha tunaweza, nchi kuongoza tunaweza, udaktari baba, askari dada, tunaweza. I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman, super, superwoman, superwoman. Ujasiri silaha yetu, kujituma ndo sana.
Haya.
Umoja ndo nguvu yetu.
Haya, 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 haya. Unaenda wapi?
Nalisogeza pale.
Haya. Haya, ngoja. Ngoja Superman asogeze gari aje atulishe wote.
Leo wanaume ndio wanatulisha keki kuashiria kwamba ni siku yetu.
Na Liston atalisha.
Wote mtatulisha leo. Kalete tishu. Tishu za kutosha tu. Okay.
Mimi na Liston.
Haya. Haya jamani. Sasa kata keki tule, keki tushaikata. Mimi naomba niseme hii keki tunakula kama ishara ya wanawake kuto kurudi nyuma, kuto kukata tamaa. Kwa mwanamke yoyote, aidha uko kazini au uko hapa ndio unaenda kazini au utatoka huko ulipo unataka kuja kwenda kazini. Keki hii tunakula kama agano la kwamba sintakaa nikate tamaa maisha yangu. Hakuna kurudi nyuma. Kama tulivyosikia speech nzuri sana kutoka kwa director wetu kwamba Mungu alituumba sisi kukamilisha. Sasa hakuna kitu kama mtu ambaye umeumbwa kukamilisha afu urudi nyuma, ujirudishe nyuma, uwe unakata tamaa, vitu vidogo vidogo vinakukatisha tamaa. Hapana. Tumeona hadi mifano aliyotutolea ya kina Yusufu kwamba walipita kwenye changamoto nyingi lakini walitoboa. Kwa hiyo hata sisi tusiogope changamoto, tusikimbie changamoto. Yaani tusirudi nyuma ile kukata tamaa. Hata kama ni changamoto utatafuta namna ya kutoka ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo keki tunayokwenda kula, hiyo ndio message yake. Ukafanikiwe popote pale ulipo, kama ni mwanamke amini. Biblia inasema ufalme wa Mungu upo ndani yetu. Kwa hiyo wewe ni mwanamke ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na usikubali mtu yoyote akwambie otherwise. Wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Kwa hiyo unao uwezo wa kufanya maajabu katika dunia hii. Siku zote rudi kwenye neno la Mungu likwambie wewe ni nani. Usimsikilize binadamu akikwambia wewe ni nani, kwa sababu atakuona una kasoro nyingi, lakini Mungu wako aliyekuumba anasema amekuumba kwa sura na mfano wake, na amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kufanya nini? Na ya kutisha. That is my message. Haya, tunaomba wanaume walioko hapa watulishe, maana ni siku yetu jamani.
Njoo Liston.
Woo!
Naanza na wewe. Moja imeza. Haya.
Jamani, busu ni mimi tu.
Ameenda kumpa anti.
Angalizo jamani.
Angalizo, busu ni mimi tu.
Haya, nenda na wewe. Chukua. Njoni huku, njoni huku.
Jamani, njooni mle keki.
Chukua.
Oyo. Sasa mkitulisha wengi manake mmalize haraka.